Viongozi kutoka kaunti za Narok na Kisii wameongoza mkutano wa amani katika eneo la Kiango mpakani mwa kaunti za Kisii na Narok kwa lengo la kumaliza mizozo iliyozuka eneo hilo. Wakiongozwa na magavana Patrick Ntutu wa Narok na Simba Arati kutoka Kisii, wakazi waliazimia kuzika tofauti zao na kukumbatia kuishi pamoja kwa amani. Tazama.
Viongozi kutoka kaunti za Narok na Kisii wakiongozwa na magavana Patrick Ntutu wa Narok na Simba Arati wa Kisii wamefanya mkutano wa amani katika eneo la Kiango mpakani mwa kaunti za Kisii na Narok kwa lengo la kumaliza mizozo iliyozuka eneo hilo. Hii ni baada ya mtu mmoja kuuawa na wengine 10 kuachwa na majeraha ya mishale kufuatia makabiliano ya wiki moja yaliyofanyika kati ya jamii mbili zinazozozana ambazo zilikuwa zikipigania kuhusu wizi wa ng'ombe mmoja.
Na tumefika hapa kwa sababu ya shida ambayo imetokea. Kwanza nitoe pole zangu kwa wale ambao wamepoteza maisha yao na wale wamepata jeraha kwa sababu ya vita imekuwa ikiendelea katika hii boundary ya Kisii na Narok. Poleni sana.
Kufanya kitu kizuri lazima uchungu ingie ndani yake. Kama si uchungu wa mtoto kukaa nje, huwezi enda shambani. Kama si uchungu wa kujenga nyumba mzuri, huwezi. Kwa hivyo officers wetu, we must instill pain. And this is an economic principle. Hii ni economic principle imesaidia. No gain or no pain, no what? Gain.
Magavana hao wawili walioongoza mkutano wa kaunti nzima eneo hilo walishangaa jinsi ng'ombe mmoja angeweza kusababisha mvutano mkubwa kiasi hicho ambao umesababisha kupoteza maisha, watu kujeruhiwa, biashara na shule kufungwa katika eneo hilo.
Ng'ombe imeibiwa hapo miaka 20. Ng'ombe ni ngapi zimeibiwa hivi katikati hapa na zimerudi? Ni nyingi. Na nataka nipeane mwelekeo, tafadhali tukubaliane. Kuanzia leo wale wazee wa border committee both Kisii na Narok, naomba ng'ombe ikipotea ikifuatwa imefika pale, kabla vita haijatokea, kabla mtu yeyote hajafanya vita, chiefs na border committee jua kwamba hiyo ng'ombe imepatikana ama bado.
Nasikia hiyo ng'ombe ilipotea tarehe 1. Tarehe 3 ng'ombe ilipatikana huko ndani ya Masaini na ikarudishwa. Lakini nilikuwa nimesikia kuna vijana walisanyika pande hii wakasema ya kwamba tumepea nyinyi sijui how many hours. Sasa wa vijana wetu, kama ni ng'ombe inatafutwa na imeenda mpaka imefika huko Kilgoris, unafikiri hours itapatikana? Sasa nyinyi msituchezee na mtusipime akili na Arati.
Gavana Ntutu aliwaagiza machifu na wazee wa vijiji kutumia njia za kitamaduni za kufuatilia mifugo inayoibwa hadi ipatikane. Baada ya kupona, aliagiza kwamba mwizi huyo awe mfano kwa wengine wenye nia hiyo mbaya.
Hata nyinyi wa Kisii, mimi nataka niwaulize, mtu yeyote akiiba, mnajua yeye ni mwizi, choma yeye mguu.
Nasema tu hivi, amani, amani kitu gani kama hakuna mbona tusitafute kiini ya hii upuzi yote ni nini?
Arati alitoa changamoto kwa timu ya usalama inayoongozwa na makamishna wa kaunti kufuatilia na kubaini mwizi yoyote kati ya watu ili adhibiwe ipasavyo. Ardhi inayopiganiwa ina utajiri mkubwa wa kilimo kwani miwa, mahindi, viazi na mboga hufanya vyema katika eneo hilo. Edward Nyamo.